Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi hiki cha madrasa. Na leo katika kipindi chetu cha madrasa, walilahi alhamdu, tumewatembelea vijana wa El Madrasa Tarbiyatul Islamia, madrasa ambayo ipo Makumbusho jijini Dar es Salaam. Hapa tutaona vijana kile ambacho wanachofundishwa na mwalimu wao. Ama kwa hakika nawe utatoa maoni yako kuhusiana na kipindi hiki katika siku hii ya leo. Na hawa ndio vijana ambao wameamua kujifunza lakini kupokea yale yatokayo kwa mwalimu wao. Sawa?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Muislamu, naamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, muumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo duniani, na pia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wake. Muislamu ni kunyenyekea na kuyafuata yale yote aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nguzo za Uislamu zipo tano. Ya kwanza kutoa shahada mbili, ya pili kuswali swala tano, ya tatu kutoa zaka, ya nne kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ya tano kwenda kuhiji kwa mwenye uwezo. Nguzo za imani zipo sita. Ya kwanza kuamini Mwenyezi Mungu, ya pili kuamini malaika wake, ya tatu kuamini vitabu yake, ya nne kuamini mitume yake, ya tano kuamini siku ya mwisho, ya sita kuamini kudra zake. Dua ya kuingia chooni, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ukitaka kutawadha unatia nia, naye ni kusema nawaitu rafaan hadasin asha, na niwe kuondoa uchafu mdogo. Alafu unaosha uso, unaosha mikono miwili pamoja na mirfaq mbili, alafu unapaka maji sehemu ya kichwa, unaosha miguu yote miwili pamoja na fundo mbili, alafu unafuata mpangilio. Wahadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Safi sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Alexa, wema antabudallaha ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kaannaka tarahu, kama vile unamuona. Fa in lam takun tarahu, ikiwa wewe hamuoni, fa innahu yaraka, basi yeye anakuona. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie juu yake. Sumu, fungeni, taksihu, mpate afya. Enyi kina baba na kina mama, msiache kufunga ili mpate afya. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kipenzi chetu Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Ismi Salama binti Mgaya, nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea Mabadiul Fiqhia. Si suali mal Islam, ni nini Uislamu? Jim jawab, huwa dinu alladhi Hiyo ni dini ambayo ba'athallahu bihi, Mwenyezi Mungu amempeleka Sayyidina Muhammad, bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani zimfikie juu yake, lihidayati nnas, kwa ajili ya kuwaongoza watu, wa saadatihim, na ubwana wao. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Amma ba'd.
Naam.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kipenzi chetu Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Ismi Fatuma binti Maingika, nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea mabadi ul fikhia. Sin sual ma maana ashhadu an la ilaha illa Allah, ni nini maana kusema ashhadu an la ilaha illa Allah? Jim jab maanahu, maana yake atakidu, naitikadisha, anna Allaha wahidu, hakika Mwenyezi Mungu ni mmoja, la sharika lahu, ana mshirika yeye, fi ibadati, katika ibada zake, wala fi mulkihi, na wala katika ufalme wake. Sin sual ma maana ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ni nini maana kusema ashhadu anna Muhammadan rasulullah? Jim jab maanahu, maana yake atakidu, naitikadisha, anna sayyidina Muhammad, hakika bwana yetu Muhammad, rasulullah, ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, lijamii halki, kwa viumbe vyote, wajibu tuatu, na lazima kumtii fima amara, katika yale aliyoamrisha, watasdikuhu, na lazima kumkubalie fima akhbar, katika yale aliyotolea habari, wajitinabu manaha anhu, na kujiepusha katika yale aliyokataza, wazajara, na kuyakemea. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ismi Hafsa binti Hamid.
Ismi Taurat binti Ali.
Tumesimama mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea mabadi ulfikia. Si sual ma maana saumi Ramadhan, ni nini maana kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Jimjab al maanahu, maana yake al-imtinau ni kujizuia, anil akli, kutokana na kula, washurbi, na kunywa, min tuluu alfajiri, tangu kuchomoza kwa alfajiri, ila ghurubi shams, mpaka kuzama kwa jua. Sin sual man niyatu saum, ni ipi nia ya kufunga?
Jimjab hiya, nayo, nawaitu, nanuia, sauma hadi, kufunga kesho, anadai, katika kutekeleza, shahri Ramadhan, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sin swali kama adadu rakaati tarawi, ni ngapi idadi ya rakaa tarawehe?
Jimjab adaduha, ni idadi yake, 20 rakaatan, ni rakaa 20. Sin sual mata waktu salati tarawih, ni upi wakati wa sala ya tarawehe?
Jimjab baada lishai, baada ya isha, fi shahri Ramadhan, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sin sual man niyatu salati tarawih, ni ipi nia ya swala ya tarawehe?
Jimjab hiya, nayo, usali rakaataini, na nia kusali rakaa mbili, min sunnati salati tarawih, katika sunna ya swala ya tarawehe, maamuma, mwenye kuongozwa. Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa.
Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi
taala wabarakatuh.
Thamani yake mama moyoni twaijua sie, amefanya kazi mama kumlea wake mwanawe. Thamani yake mama moyoni twaijua sie, amefanya kazi mama kumlea wake mwanawe. Thamani yake mama moyoni twaijua sie, amefanya kazi mama Mengi sana kwake aliyoyapata, miezi 9 mama tumboni alimuweka, maumivu mengi sana kwake aliyoyapata.
Tena tabu nyingi sana mama alizozipata, kalindwa na Subhana na mwanawe kumpata. Tena tabu nyingi sana mama alizozipata, kalindwa na Subhana na mwanawe kumpata.
Amani yake mama moyoni twaijua sie, amefanya kazi mama kumlea wake mwanawe. Amani yake mama moyoni twaijua sie, amefanya kazi mama kumlea wake mwanawe. Baada kuzawa mwana furaha alipata, malezi makubwa sana mtoto aliyapata. Baada kuzawa mwana furaha alipata, malezi makubwa sana mtoto aliyapata.
Amesumbuka kwa sana na malezi kuyapata, asubuhi na mchana tabu nyingi kazimpata. Amesumbuka kwa sana na malezi kuyapata, asubuhi na mchana tabu nyingi kazimpata.
Amani yake mama moyoni twaijua sie, amefanya kazi mama kumlea wake mwanawe. Amani yake mama moyoni twaijua sie, amefanya kazi mama kumlea wake mwanawe. Mtoto kujitambua ukubwani elekea, mamaye mjeuria na maneno mtolea. Mtoto kujitambua ukubwani elekea, mamaye mjeuria na maneno mtolea.
Mama akifikiria pindi alipomlea, hasira kumuingia, subira kujifanyia. Mama akifikiria pindi alipomlea, hasira kumuingia, subira kujifanyia.
Amani yake mama moyoni twaijua sie, amefanya kazi mama kumlea wake mwanawe. Amani yake mama moyoni twaijua sie, amefanya kazi mama kumlea wake mwanawe.
أمو ما أغلاها هي في الدنيا لا ننساها، ندعو رب كل اليوم رب رب احفظ أمّا.
أمو ما أغلاها يا في الدنيا لا ننساها، ندعو رب كل اليوم رب رب احفظ أمّا.
أمو ما أغلاها هي في الدنيا لا ننساها، ندعو رب كل اليوم رب رب احفظ أمّا.
ما أغلاها يا في الدنيا لا ننساها، ندعو رب كل اليوم رب رب احفظ أمّا. Ilahi Karima, mikono twanyanyua, muhifadhi mama na shari za dunia.
Ilahi kahari, mikono twanyanyua, yaliyo mazuri mama kumgea.
Ilahi Kudusi, mikono twanyanyua, pia wasiwasi kumuondoshea.
Ilahi Raufu, mikono twanyanyua, yaliyo machafu kumuepushia.
Wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kipenzi chetu Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sauti.
Ismi Farid Ibn Hamis, nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea tafsirul Quran. Bismillahi, naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu Arrahmani, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa duniani, Arrahim, na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo akhera. Idha jaa nasrullahi, pindi itakapokuja nusra ya Mwenyezi Mungu, wal fath, na ushindi. Waraaita nasa, utaona watu, yadkhuluna fi dinillahi, wakiingia katika dini ya Mwenyezi Mungu, afwaja, makundi kwa makundi. Fasabbih, basi jitakase, bihamdi rabbika, kwa kumsifu Mola wako, innahu kana wastaghfir, na muombe msamaha yeye, innahu kana tawwaba, hakika yake yeye mwenye kukubali toba. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Haya.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kipenzi chetu mtume wetu Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Ismi Samil Ibn Sudi. Nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea tafsiri ya Suratul Ikhlas. Bismillahi, naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu Arrahmani, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa duniani, Arrahim, na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo akhera. Qul huwallahu ahad, sema e Muhammad, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Allahu samad, Mwenyezi Mungu ni mwenye kukusudiwa. Lam yalid, hakuzaa, walam yulad, na wala kuzaliwa, walam yakun lahu kufuwan ahad, na wala fanani na kitu chochote. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kipenzi chetu Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Ismi Zuhura binti Amina, nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea aya katika Qur'an tukufu. Bismillah, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna shaitana lakum aduwwu, hakika shaitani ni adui yenu. Fattakhidhuhu aduwwa, basi mfanyeni kuwa ni adui yenu. Innama yad'u hizbahu, hakika analiita kundi lake. Liyakunu min ashabi sa'ir, ili liwe kundi la watu wa motoni. Enyi akina baba na akina mama, aya hii inatufundisha tuwe waja wema na tusiwe waja waovu, kwa sababu tukiwa waja waovu tutakuwa katika kundi la sheitani na makazi yetu yatakuwa motoni. Mungu tuepushe na moto. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kipenzi chetu Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Ismi Sabra binti Sudi. Nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea hadithi ya Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani zimshukie juu yake. As-salatu imaduddin, sala ni nguzo ya dini. As-salatu miftahu kulli khair, sala ni ufunguo wa kila jambo la heri. Faman aqamaha, basi yule aliyosimamisha swala, fakad aqama din, basi ameacha dini. Faman tarakaha, na mwenye kuacha sala, fakad hadama din, basi
Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ismi Hairat binti Ali, nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie juu yake. Man ardha walidaihi, mwenye kuwaridhisha wazazi wake wawili, fakad ardha Allah, basi amemridhisha Mwenyezi Mungu. Wa man ashata walidaihi, na mwenye kuwakasirisha wazazi wake wawili, fakad ashata Allah, basi amemkasirisha Mwenyezi Mungu. Rawahu Ibnu Najjar, hadithi hii imepokelewa na Imam Ibnu Najjar. Enyi ndugu zangu wa Kiislamu, akina baba na akina mama, hadithi hii inatufundisha tusiwakasirishe wazazi wetu, kwani tukiwakasirisha wazazi wetu tunamkasirisha Mwenyezi Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ismi Hassan Ibn Mgaya. Nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea aya katika Qur'an tukufu. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fi suratil Bani Israil, katika suratil Bani Israil, waqadha rabbuka, na ameshahukumu Mola wako, alla ta'budu, usiabudu chochote, illa iyyahu, isipokuwa yeye, wabil walidaini ihsana, na kuwafanyia wema wazazi wawili, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma, pindi atakapofikisha uzee mmoja wapo na una wewe, au kilahuma, au wote wawili, fala takul lahuma uffin, basi usiwaambie ah, wala tanharhuma, na wala usiwakemee, wakul lahuma kaulan karima, na waongee nao kwa maneno yaliyokuwa mazuri. Enyi ndugu zangu Waislamu, akina baba na akina mama, wajibu wa kufanya ibada ni lazima. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ismi Nurat binti Ali, nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea Qur'an tukufu. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fi suratil Hujurat, katika Suratul Hujurat, katika aya ya 10 mpaka ya 11. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innamal mu'minuna ikhwatun, hakika Waislamu wote ni ndugu. Fa aslihu baina akhwaikum, basi patanisheni kati na ndugu zenu. Wattaqullaha, na kumwabudu Mwenyezi Mungu, la'allakum turhamun, ili mpate kurehemewa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu ambao mlioamini, la yashar qaumun min qaumi, wanaume wasiwadharau wanaume wenzao, asa an yakunu minhum, huenda wanaodharauliwa ni bora kuliko wao. Wala nisaun min nisain, na wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao, asa an yakunna minhum, huenda wanaodharauliwa ni bora kuliko wao. Wala talmizu, na wala tusiitane kwa majina mabaya. Wala tanabadhu bil alqab, na wala tusiitane kwa majina ya kiasi. Bisal ismul fusuku ba'da al iman, jina baya ni kumwambia mtu asi baada ya kuamini. Waman lam yatub, na wale wasiotubu, faulaika humudhalimun, basi hao ndio madhalimu. Enyi ndugu zangu Waislamu, akina baba na akina mama, aya hii inatufundisha tusidharauliane na wala tusipeane majina mabaya.
Maana kufanya hivyo ni katika mambo maovu. Mungu atuepushe na mambo maovu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kipenzi chetu Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Ismi Yusuf ibn Maingika, nasimama mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehema na amani zimfikie juu yake, manswama Ramadhana, mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, imana wahtisaba, kwa kuamini na kutaraji malipo, ufira lahu, kusamehewa yeye, matakaddama, kwa yale aliyoyatanguliza, min dhambihi, katika madhambi yake. Rawahul Bukhari wa Muslim. Hadithi imepokelewa na Imam Bukhari wa Muslim. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kipenzi chetu Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Ismi Abdul Malik ibn Hashim. Nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea aya katika Qur'an tukufu. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fi suratil Baqara, katika suratul Baqara aya ya 183. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu ambao mloamini, kutiba alaikumus siyamu, mmefaradhishiwa juu yenu kufunga, kama kutiba alal ladhina min kablikum, kama alivyofaradhishiwa wale ambao waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Enyi akina mama na akina baba, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kufunga, sio mwezi wa visingizio kama kichwa kinauma na vidonda vya tumbo. Na pia tukifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ni faida ya kuwa mcha Mungu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi.